Tiini waume zenu kama ipendezavyo katika Bwana. Muwatii waume zenu, watii waume zenu. Wewe mwenyewe ndio uliamua kuolewa na fulani. Sasa huyu fulani atageukaje tena uanze kumdharau? Na mlipendana, mkasema mimi na wewe hadi kufa. Sasa leo imegeuka kwamba unamdharau mume wako. Kwa nini unamdharau? Kwani ile siku hukumwona? Labda alikuwa na jicho moja, sio ulifuata jicho lako moja? Labda alikuwa mdomo mkubwa, sio ulifuata mdomo wako mkubwa? Sasa leo unamdharau aje? Kwa nini unamdharau? Usidharau mume wako. Utakapomdharau mume wako, unawekea watoto wako laana. Watoto wako unawapatia laana. Watoto wako unawaharibu. Ndio neno la Mungu linatuambia kwamba sisi wake tuwatii waume wetu. Tutakapowatii waume wetu, watoto watabarikiwa, njia zao zitakuwa nyema. Lakini kama una mdharau mume wako, watoto watasumbuka, watoto watababaika. Na unajua kama watoto wako wanasumbuka, hata wewe mama una amani, hata wewe pia utasumbuka. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo ndani ya hayo yote, kutii waume zetu, tuwatii waume zetu. Mnakumbuka ile siku tukawa tunaambiwa kwamba baraka zinatoka kwa nani? Kwa kina baba. Na hapa labda nimedharau mume wangu, naambia watoto baba yenu hivi na hivi na hivi. Sasa kumbe mimi hata sijawapatia chochote. Ama nitakazana sana kuwaombea. Kumbe ni kazi bure, kumbe ni kazi bure. Ninaomba sana. Kumbe ni kazi bure, ni kazi bure. Lakini baba akitamka aseme, ai, watoto wangu barikiweni, barikiweni. Tukaambiwa hata kama amekuja ni mlevi, watoto wangu amkeni, mbarikiwe, barikiwe. Wanabarikiwa na hata hajaokoka. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo kina dada, tusijizuie baraka za watoto wetu, tusiharibu baraka za watoto wetu. Hakika kweli tuwatie waume wetu. Na hata kama amekuwa vile alivyo, muombe. Anapobadilika na watoto pia watabarikiwa. Jina la Bwana litukuzwe. Tukaambiwa na nyinyi waume wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao. Sijui ni uchungu wa nini? Sijui ni uchungu wa nini? Nyinyi waume wapendeni wake zenu. Unapompenda mke wako naye atakupenda, hata kudharau. Saa zingine hizi dharau ni nyinyi waume mnasababisha. Ni nyinyi wenyewe mnafanya nini? Mnasababisha. Unaanza kudharauliwa kwa sababu humpendi. Vile mwanzo nilitangulia kusema umeoa, kuna watoto wako, unaanza sisi tukikuwa tukiwa tunasema unaanza kucharia charia au wadogo, watoto wadogo wanaokuwa. Sasa mke akiona hivyo lazima anachukizwa, ndio anaanza kukudharau. Kwa hivyo tuache hiyo. Penda mke wako, maana uliamua mwenyewe, huyu ndiye nitaishi naye miaka yangu yote. Mpende. Kama kuna mahali anaenda vibaya, mwite. Wazungu wanasema let's talk. I want to talk. Si ndio wanasema hivyo? Let's talk. Wazungu wanafurahisha. Ameona jambo limefanyika, hata anza fujo ati kama vile Afrika tunaanza dadi, unaanza kupiga bibi yako ama unaanza kumgombeza mbele ya watoto wako. Wazungu sema let's talk. Si ndio wanasema? Kwa hivyo hata sisi ukiona jambo linaenda vibaya, mwite mke wako, mwende mkae sehemu zenu pale, uzungumze naye, umuonye, umkanye, mwambie mimi hili silitaki. Hata kama utamvuta masikio uko pekee pale, unamvuta masikio mkiwa peke yenu, mko wawili. Na kama Mko wawili na kesho hatarudia tena, watoto wasione. Tunafundisha watoto vibaya, maana kama umezoea kumgombeza bibi yako, kesho kijana ameoa anaanza kumgombeza bibi yake. Siniona baba akifanya, siniona dadi akifanya. Jina la Bwana litukuzwe. Hapana, waume mpende wake zenu katika Bwana. Jina la Bwana litukuzwe. Akaendelea kusema, nyinyi watoto watiini wazazi wenu katika mambo yote, maana jambo hili lapendeza katika Bwana. Na nyinyi watoto mtii wazazi wenu katika Bwana. Unapotaka kuwa na baraka nyingi, vijana mnasikia, usijione ati sasa hii mimi nimefika 18 nitaanza kujifanya vile ninataka. No, uko nyumbani kwangu, uko chini, uko nyumbani kwangu. Hata uwe kijana umeoa, umefika sijui 18, waanza kujisikia. Oh, hapana, uko nyumbani kwangu. Kama uko kwako utakaa vile unataka, lakini uko chini ya mamlaka ya mzazi wako. Uko chini ya mamlaka. Kwa hivyo usianze kujivuna ukaharibu baraka zako. Tii baba yako na mama yako, siku zako ziwe nyingi. Jina la Bwana litukuzwe. Utapotii babako na mamako, hata baraka zako baba akikuombea utakuta mambo yakifanyika mara moja. Njia zako hazitafungika, njia zako zitafunguka. Watoto mmenisikia? Mtii wazazi wenu. Hapana kudharau wazazi. Ukitumwa huwa namba 1. Sikia. Ukichoka mzazi pia huelewa. Mami, nimefanya hii, umechoka. Ambia fulani. Mami, sasa acheni nipumzike hata na mimi. Mzazi lazima anaelewa. Jina la Bwana litukuzwe. Akaendelea kusema nini? Nyinyi akina baba msiwachokoze watoto wenu wasije wakakata tamaa. Saa zingine wababa husababisha watoto wafanye mambo ambayo hayako. Mtoto yuko nyumbani, kama sana sana huona first borns na baba zao, sijui huwa nini kiko katikati yao. Huwa mmepeleleza mkaiona hii first borns na baba zao. Yaani mara nyingi huwa wanapigana, huwa sielewi ni nini huwa kinaendelea. Sasa wewe kama baba ukiwa na hekima, mchukue mtoto mweke karibu. Unapomweka karibu, muelewe ni nini anataka. Na kama hamsikizani, tafuta ni nini kinasababisha msielewane. Na utakapojua ni nini, sasa wewe baba shuka. Na utakaposhuka endelea kumfuatilia, endelea kumfuatilia. Sasa watu ambao tumeokoka, utakuwa unamwombea, utakuwa unamwombea. Maana saa zingine ukizidisha, ndio maana mnasikia mtoto ameenda akakunywa sumu ama amejitia kitanzi, kwa sababu anakosa amani katika nyumba ya kwao. Na sababu ni nini? Ni baba amesababisha. Kwa hivyo mpeleleze sana, ujue ni nini kinaendelea. Usije ukamfanya akakata tamaa. Wengine ni wale ambao hawasikii, na si kwamba ni kupenda kwake. Kuna vile nilikuwa nawaambia asili. Wengine huambiwa labda ni asili ya jina lile amezaliwa. Sasa ukitambua na asili, utaachana naye, wewe utaendelea kumwombea na mtoto atabadilika. Lakini ukiendelea kumfuatilia, kama ndiyo asili ama labda roho fulani amepewa, itamsababisha labda ajinyonge ama akunywe sumu, na akikunywa sumu akifa, tena wewe ndio utakosa nini? Utakosa amani. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo tunaambiwa akina baba, msichokoze watoto. Endeleeni kuwaombea, endeleeni kuwaonya, endeleeni kuwafundisha. Na mtakapowafundisha na kuwaombea, watoto watafanya nini? Watabadilika. Jina la Bwana litukuzwe. Alafu ya mwisho ni hapa mlango wa 4 na mstari wa 11. Hapa ilikuwa inazungumza na nani? Na watendakazi. Anasema, na Yesu aitwaye Yusto, hao ni watu wa tohara.
Tena hao peke yao ni watendaji wa kazi pamoja nami kwa ajili ya ufalme wa Mungu, nao walikuwa faraja kwangu. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Huyu ni Paulo, alikuwa akiwasifu hawa watendakazi. Kumbe hawa watendakazi ni kiungo muhimu sana katika kanisa. Unasikia hawa ni watu watohara. Yaani hawa ni watu ambao wametakaswa. Watu ambao wamechaguliwa na Mungu, watu ambao ni kiungo muhimu. Hapa nikaendelea kutafakari, anasema kwamba walikuwa wa nini? Wa faraja kwangu. Huyu ni pastor anasema kwamba hao watendakazi walikuwa wa faraja kwangu. Kumbe ndio maana hawa watendakazi saa zingine mtasikia wakikosolewa kosolewa, kumbe wamebeba kitu kizuri, kitu kikubwa katika nyumba ya Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Paulo akawa anasema na Yesu aitwaye Yusto, hao ni watu wa tohara. Jina la Bwana litukuzwe. Tena hao peke yao ni watendaji wa kazi pamoja nami kwa ajili ya ufalme. Mnausikia? Ni watendaji kazi pamoja na Paulo mtumishi wa Mungu, ni watendaji kazi pamoja na Fred na Reverend mtumishi wa Mungu. Paulo akasema walikuwa, jina la Bwana litukuzwe, walikuwa wa faraja kwangu. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo watendaji kazi, jipeni moyo, jitieni moyo, Jitieni moyo, msife moyo kwa chochote. Mnaposikia maneno nyamazeni, mtendeni, endeleeni na kutenda kazi, maana katika Mungu, yani kumbe katika utendaji kazi wenu ninyi mmekuwa watu wa muhimu sana. Hapa Paulo akasema walikuwa watu wa faraja kwangu. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo jipeni moyo, mwendelee kujitakasa, mwendelee kujikaza kumtendea Mungu wenu kazi vile mlivyojipanga. Endeleeni kutenda kazi jinsi vile Mungu atakavyowawezesha. Msife moyo wala msirudi nyuma, maana kazi ya Mungu, kazi yenu sio bure. Jina la Bwana litukuzwe. Yaani inatambulika kwamba watendaji kazi wa Mungu ni kiungo muhimu. Jina la Bwana litukuzwe. Akasema ya kwamba hapo hapo Epafra aliye mtu wa kwenu, mtumwa wa Yesu Kristo, awasalimu akifanya bidii sana siku zote kwa ajili yenu katika maombi yake, ili kwamba msimame wakamilifu na kuthibitika sana katika mapenzi yote ya Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo watendaji kazi, nawatia moyo, msirudi nyuma. Vile mlijipanga katika kufanya kazi pamoja na mtumishi, endeleeni kujikaza hivyo hivyo. Paulo kumbe alikuwa anawafurahia, akasema walikuwa wa faraja kwangu. Hata nyinyi leo, nyinyi watendaji kazi, mko wa faraja kwa mtumishi wa Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo ndio nilikuwa nimewaambia, niliposoma neno hili nikaona linazungumza na sisi sote, linazungumza na kanisa lote. Kwa hivyo nikasikia kubarikiwa na hili neno, nikatamani sana nije nisimame. Kumbe mama naye mahali aliko Mungu anashuhudia kitu. Akanipigia simu, Feni, utakuja usimame. Akamwambia Mungu asante. Asante Mungu kwa sababu ulikuwa unataka huu ujumbe watoto wako wakapate kusikia. Jina la Bwana litukuzwe. Nimefika hapo, Mungu awabariki.
Simameni tu kanisa. Asante. Wacha Mungu akubariki dada. Mungu akutie nguvu na Mungu akuongezee neema.
zaidi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza. Ambia mwenzako hiyo dozi umeipata vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu ni mwaminifu, anatupenda, anaturegesha katika laini yake, maanake sisi ni wana wa Mungu. Unajua Mungu hapendi kwamba ufanye kazi ya bure. Haleluya. Na ndio Bwana akasema, nikiongeza kidogo, usifanye wema wako machoni pa watu ili watu wakutazame, bali fanya litukuzwe jina la Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru kwa hilo neno na naamini kila mmoja amelipokea kwa amani. Naomba lifanyie kazi tunapokamilisha mwaka wa 2025. Lifanyie kazi, usichoke. Mzazi ulio hapo usichoke. Kijana ulio hapo usichoke. Mtoto ulio hapo usichoke. Jana walikuwa na semina hapa rali yao. Watoto waliofika hapa ni 150. Lakini watoto walikuja mikono mitupu. Niliposema wazazi peana watoto 50 bob. Lakini walikula, wakanywa, wakamfurahia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza na anatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru kwa walimu ambao walikuwa hapa jana. Nafikiri wengi walikuwa hapa. Ukisikia watenda kazi walikuwa wanashughulikia watoto. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, kila mmoja simama kwa laini yako. Simama kwa nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa nafasi yako na Mungu atatubariki. Tunashukuru kwa sababu tumefika mwisho. Kuna mtu amekuja hapa ametoka Paranga. Kweli alikuja, ako katikati yetu. Kuna ndugu alinipigia simu kutoka Paranga. Nimeongea naye jana usiku saa 4. Hajafika. Nafikiri atakuja kwa wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anafanya kazi. Ushuhuda huyo ndugu ni kwamba amezungusha mtoto, ameniambia Taita Taveta kaunti yote. Mtoto wa miaka 5 anakohoa, amepelekwa hospitali zote mpaka Mombasa amepelekwa, lakini bado hali ile ile. Akaniambia ameenda kwa manabii wote, hali ni ile ile. Wakati ananunua dawa pale Afya Clinic, anauliza dawa, kuna mama alikuwa amesimama naye pale. Ni ushuhuda wapendwa. Huyo ndugu akaulizwa ni nini shida. Sasa ile daktari wa kupea madawa anasema haya madawa yametosha, hizi dozi zimetosha. Sasa anasema mtoto haponi. Kuna mama alikuwa amesimama naye pale akamwambia, wewe mtoto kama kwa madaktari umempeleka kote na haponi, ukaniambia umepeleka kwa manabii wote wa kuombea haponi, na kupatia namba ya mtumishi wa Mungu ambaye yuko Mgamboni, umpigie simu, na ukimpigia simu ongea na yeye, atajua vile atakwambia. Usiku jana saa 4 kasorobo, wakati nilikuwa natafuta sana, kama kufungua simu, nikakutana na huyu ndugu ananipigia simu, akasema hajui hapa Mgamboni, lakini kuna mtu mmoja ambaye anamjua wa Mgamboni, ananiuliza na atafikaje hapa. Nikamweleza, nikampatia direction. Nafikiri kulingana na zile hali yako nazo amezuiliwa, lakini tumdai kwa Mungu amfikishe mtoto hapa, huyo mtoto aweze kupona. Nasemaje wapendwa, tuombe. Wapendwa, tuombe sana, tuombeni sana, na Mungu ataenda kutusaidia. Haleluya. Hatutasema neema. Kuna mnada nasikia uletwe gift na kuomba tu kwa neema, njoo uuze huo mnada, na unafanywa haraka haraka, muda umeenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi tutasema kwamba kama uko na mnada wako uende uuze Mgamboni, ulete pesa hapa.
Tutakuja kuleta minada tarehe 14. Sawa sawa. Hii mnada itauzwa leo, ni ya mwisho. Naomba mnada wako upeleke Mgambonye.